Kweli mimi naweza kusema kwamba kuvuliwa kwa ubingwa wa ABU ambao ni African Boxing Union, sababu kubwa ya kuvuliwa kwake ni kwamba kutoutetea ubingwa ule ndani ya miezi 6. Kama mnafahamu sheria za ABU zinamtaka bondia ndani ya miezi 3 awe ameutetea ubingwa, lakini ikifika miezi 6 lazima autetee, na kama itazidi miezi 6 basi kwamba anavuliwa ubingwa ule na ubingwa ule unakuwa vacant, maana yake kwamba uko open. Na Hassan Mwakinyo alishindwa kutetea ubingwa ule na ndiyo sababu kubwa ya kumfanya vile. Sasa hasara gani Hassan Mwakinyo anaipata kwa kuvuliwa ubingwa ule wa ABU? Ubingwa ABU ndio uliompa nafasi Hassan Mwakinyo kureti katika mashirikisho makubwa ya duniani kama WBC, ambapo tunajua ubingwa mkubwa wa WBC unashikiliwa na Tyson Fury. Kwa hiyo yeye Hassan Mwakinyo ndoto yake ilikuwa kucheza katika ubingwa huu wa shirikisho la WBC, na ili afike pale lazima apitie ABU. Sasa leo ABU kumvua ubingwa ule, maana yake inawezekana kabisa Hassan Mwakinyo ambaye ana rates namba 17 bora katika mabondia zaidi ya 3000 kwenye WBC, inawezekana akaporomoka viwango kwenye WBC na ikamfanya kwamba akapata ikawa nafasi yake kucheza ubingwa wa WBC tena ikawa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia, naamini kwenye shirikisho la WBC kunaweza kukawa na changamoto huko mbele, lakini bado nafikiri kwamba management yake inaendelea kuangalia kwamba ni jinsi gani ambapo Hassan Mwakinyo ataweza kurudi tena, na sio tena kutetea ubingwa wa ABU, lakini kabla hawajamdropisha kwenye rates za WBC au amepata pambano la WBC. Hiyo akishikilia mkanda wa WBC maana yake atakuwa amejiweka kwenye nafasi nzuri. Lakini kama atachelewa ndani ya miezi 3 4 hajapata kuchezea nafasi ya ubingwa wa WBC na ABU ameweza kumvua, basi anaweza akapromoka zaidi katika viwango.
Yote kwa yote, unamuonaje sasa Hassan Mwakinyo katika safari yake ya ngumi?
Mimi naweza kusema kwamba ni Hassan Mwakinyo, ninamkompea au ninamfananisha na bondia Manny Pacquiao. Manny Pacquiao ni bondia kutoka nchini Philippines, wengi tunafahamu na wengi wameijua nchi ya Philippines kupitia Manny Pacquiao. Na leo hii tunaona kwamba taifa la Philippines limempa heshima Manny Pacquiao, anagombea urais nchini Philippines. Kwa hiyo sasa, kwa kuangalia hivi, naamini kabisa mchezo wa ngumi unaweza kumtambulisha bondia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kuitangaza nchi yetu kemkem. Kwa Hassan Mwakinyo kwenda nchini Marekani ni kama step ya Manny Pacquiao alipokuwa nchini Philippines akaamua kwenda Marekani. Naona anafuata nyayo za Manny Pacquiao. Ninaamini kabisa dunia itaitambua Tanzania kupitia Hassan Mwakinyo, kama vile dunia inavyoitambua Philippines kupitia Manny Pacquiao, au kama vile dunia inavyoitambua Kenya katika marathon na katika mchezo wa masumbwi, basi in Africa tutambulika kupitia Hassan Mwakinyo. Naamini ni bondia ambaye mwenye kipaji kikubwa na sasa hivi ana timu nzuri. Ukiangalia timu ya Tanzania na timu aliyokuwa nayo nchini Marekani, tumekuwa tunashirikiana kwa pamoja kuangalia kwamba Hassan Mwakinyo anafikia katika level ya kimataifa ambayo ya dunia kumfahamu. Tunajua tayari Tanzania nambari 1, tunajua tayari Afrika ni nambari 1. Je, hii inatosha? Hapana. Kwa hiyo lazima kwamba aende kimataifa zaidi, nje ya mipaka ya Afrika, ili akafanye wonders au maajabu makubwa ambayo anaweza kumtambulisha kidunia zaidi.